Taarifa yetu ya habari na sasa ni habari za michezo na burudani. Naitwa Saidi Kilumanga. Kamati ya uchaguzi ya chama cha waamuzi wa soka mkoani Mara FRAT imeanza mchakato wa kuwapata viongozi wapya kupitia uchaguzi wake unaotarajiwa kufanyika Julai 23 mwaka huu, huku wagombea katika nafasi mbalimbali za uongozi katika chama hicho wakitakiwa kuchukua fomu kuanzia Juni 16 hadi Juni 22 mwaka huu. Ahmad Nandonde ana taarifa kamili.
Akizungumza na Channel 10 ofisini kwake, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa chama cha waamuzi mkoani Mara ambaye pia ni mwanasheria wa manispaa ya Musoma Bwana John Manyama amesema mpaka sasa taratibu zote ziko tayari na kinachosubiriwa ni tarehe rasmi ya wanachama wenye sifa za kugombea nafasi hizo kufika ofisini kwake kwa ajili ya kuchukua fomu.
Napenda kuchukua nafasi hii kutangaza rasmi ratiba ya uchaguzi wa FRAT mkoa kwa nafasi za uongozi kama zifuatazo: Mwenyekiti wa FRAT mkoa nafasi moja, makamu mwenyekiti FRAT mkoa, katibu FRAT mkoa nafasi moja, katibu msaidizi, mweka hazina, mjumbe wa mkutano mkuu FRAT taifa nafasi moja, mjumbe mwakilishi wa uamuzi wanawake FRAT mkoa itakuwa nafasi moja pia, na wajumbe wa kamati tendaji mkoa nafasi mbili.
Aidha, Manyama akizitaja sifa za wagombea huku akitoa wito kwa wanachama wote wenye sifa hizo kukaa mkao wa kula mara tu wakati wa kuchukua fomu utakapowadia.
Lazima kwanza awe ni mwanachama hai wa FRAT mkoa wa Mara, awe ni raia wa Tanzania, awe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, awe na elimu ya kidato cha 4 na kuendelea, na ambatanishe vivuli vya vyeti kwenye fomu yake ya maombi. Tunawapa tu wito wanachama wa chama cha waamuzi mkoa wa Mara wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu hizi ili waweze kugombea nafasi zilizopo kadri tulivyozitangaza.
Ahmad Nandonde, Channel 10, michezo na burudani, Musoma.